Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa rajulun da'atuhu imra'atu dhata mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah, na mtu aliyeitwa na mwanamke, mwanamke aliyekuwa na sifa dhata mansabin wa jamal, mwanamke aliyekuwa yuko na cheo, yuko na uwezo wa jamal, na ni mzuri wa kimaumbile, mzuri wa sura, mzuri wa maumbile, maungo yake ni mazuri, yanamvutia kila mwanamme. Na pia si hivyo tu, bali yuko na cheo, yuko na mali. Akamuita mtu mwanamke aliyekuwa na sifa hizi, rajulun da'atuhu, aliyeitwa, mtu aliyeitwa na mwanamke aliyekuwa na mali, aliyekuwa na cheo, aliyekuwa na uzuri, akamwita katika maasiya. Lakini huyu kijana au huyu mtu, faqala inni akhafu Allah, ma qala inni akhafu kasende, ma qala inni akhafu gonoria, ma qala inni akhafu ukimwi, bal innama qala inni akhafu Allah. Mtu aliyeitwa na mwanamke mwenye sifa za uzuri, maumbile ya uzuri, yuko na mali, yuko na cheo, kisha huyu mtu akamjibu mwanamke yule akamwambia, inni akhafu Allah, mimi namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma qala, hakusema inni akhafu kasende, kwamba mimi naogopa ugonjwa wa kasende, naogopa gonoria, naogopa ukimwi, naogopa nitafungwa, naogopa mumeo, naogopa serikali, naogopa kadha wa kadha. La, bal innama qal inni akhafu Allah, lakini amesema mimi namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina rijaluna alyawm, aina rijaluna alyawm, wako wapi wanaume tuliokuwa nao sasa hivi? Hawajaitwa wanaitika, hawajaambiwa wanakubali, hawajaonyeshwa wanaona, hawajatongozwa wanajitongozesha. Wako wapi leo wale ambao wataingia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo kijana, leo barobaro, leo mwanamume ambaye atajinasibisha katika dini yake, ulimwengu utampatia sifa mbaya. Leo kijana ambaye atajiweka mbali na masala ya zinaa, atajiweka mbali na masala ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kijana huyu mtazamo wa kidunia ya leo tuliyokuwa nayo, ataonekana ni kijana wa analog, ni kijana wa zamani, si kijana wa sasa, kwa sababu digital inamhitaji kijana awe na uzinifu. Leo hawa wazinifu pia wakapatiwa sifa nzuri, ndugu zangu katika imani. Uzinifu ukapatiwa sifa, ukaonekana si uzinifu, bali ukapatiwa siku maalumu, watu wakaiita sikukuu ya wazinifu, lakini ikaonekana ikiitwa sikukuu ya wazinifu itakuwa jina litaonekana baya, wakaiita sikukuu ya wapendanao, Valentine Day, yani sikukuu ya wazinifu. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallama anamtaja kijana, anamtaja mwanamume aliyeitwa na mwanamke aliyekuwa na mali, aliyekuwa na cheo, aliyekuwa na nasaba, aliyekuwa na maumbile mazuri. Faqala inni akhafu Allah. Leo yule anayekusumbua kichwa ukaziacha ibada za Allah subhanahu wa ta'ala ni msichana ambaye hana mbele wala nyuma. Leo wewe unasumbuliwa na mtu hana cheo, unasumbuliwa na mtu hana mali, bali wewe ndio unampelekea mali yako, bado wewe unaingia katika maasi kwa kutumia mali yako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume aliyeitwa na mwanamke aliyekuwa na mali, aliyekuwa na cheo, aliyekuwa na maumbile mazuri, akasema inni akhafu Allah. Aina rijaluna alyawm, aina shababuna alyawm, hal tarawnahum fi hadha alhadith? Je, unawaona wako ndani ya hili neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuelezea. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi rahimahullah anasema, Wamtinauhu an dhalika, na kule kukataa kwake jambo hilo, ala adhimi maarifatihi billahi subhanahu wa ta'ala. Hili analikataa mtu la kuitwa na mwanamke aliyekuwa na mali, aliyekuwa na cheo. Mtu ataweza kulikataa hili pale atakapokuwa anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukubwa zaidi. Wa shiddatu khawfihi min iqabihi, na akawa anaogopa zaidi, hofu yake iko ndani zaidi ya kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, huwezi kuitwa na mwanamke ukafikia daraja hili kama itakuwa hauna hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama itakuwa hauna hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndugu zangu katika imani nalikariri mno, kwa sababu mujtama linaonekana kwamba hili ni jambo la kawaida, that is very easy, kwamba ni kitu cha kawaida na kitu cha sawa kabisa, kitu cha rahisi kabisa. Bali jambo hili ambalo limeahidiwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siyo jambo dogo, ndugu zangu katika imani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyeongea haya zama hizo na tunayashuhudilia hapa tulipo, ndugu zangu katika imani. Mtume alijua itakuja ifikie zama uzinifu itakuwa ndiyo jambo la kawaida kabisa katika mujtamaa. Sasa hivi zama tulizokuwa nazo, uzinifu unatambulika atakapozini shekhe, hapo ndipo uzinifu unajulikana. Atakapozini imamu ndipo uzinifu unajulikana. Lakini yeye anayemwelekeza kidole imamu kuwa ni mzinifu, yeye mwenyewe kaachana na msichana asubuhi ya leo, yeye mwenyewe anaishi na msichana, yeye mwenyewe ana wasichana, lakini atamuona imamu kuwa ni mzinifu. Watu wamefikia sehemu uzinifu wakaunasibisha na viongozi wa dini kwamba wakifanya ndiyo uzinifu, lakini yeye akifanya si uzinifu. Wanaudhu billahi min dhalik. Sote tukilifanya hili tunaingia katika daraja moja kwamba sisi tutakuwa ni wazinifu endapo tutalifanya hili, na Allah tuhifadhi na hilo. Mtu wa mwisho ndugu zangu katika imani ambaye tutamzungumzia kutokana na muda jinsi ulivyoenda, tutamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa rajulun, na mtu, tasaddaqa bisadaqatin, ametoa sadaka iwe ndogo au kubwa, iwe ya fedha ama ya nguo, iwe ya mali ama ya nafaka. Tasaddaqa bisadaqatin, akatoa sadaka, fa akhfaha, akaificha sadaka hile, akaitoa kwa siri sadaka hile, hatta la ta'lam, ikafikia sehemu mpaka haujui, shimaluhu, mkono wake wa kushoto, ma tunfiqu yaminuhu, kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Leo ndugu zangu katika imani, Mtume anasema miongoni mwa watu watakaopata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu aliyetoa sadaka akaificha ile sadaka mpaka mkono wake wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wa kulia. Hii lilmubalagha, mpaka mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa nini. Unafikiri jambo dogo? Leo kila anayetoa sadaka anataka kumsema aliyempa. Kila anayetoa sadaka anataka sadaka hile iwe mitandaoni. Leo utakuta hata binau almasajid, hata binaa almasajid, majengo misikiti inayojengwa bado tunakuta kuna majipicha mbalimbali. Hatusemi kuwa ni haramu, lakini watu wanataka kuonyeshana kwamba mimi nimejenga msikiti. Watu wanataka kuonyeshana kwamba mimi nimewafadhilisha watu. Mtu anakaa na aitam, anakaa na watoto mayatima, anawasaidia, alhamdulillah, lakini akiulizwa asema bwana, mimi sadaka yangu natoa pale, simpi mtu mwingine yoyote. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mtu aliyetoa sadaka akaificha mpaka mkono wake wa kulia, mkono wake wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wa kulia.
Ndugu zangu katika imani, wa israru bisadaqa muqaddamun ala aljahr. Ndugu zangu katika imani, enyi mnaotoa sadaka, kuificha sadaka, jambo hili linatangulizwa zaidi kuliko kuidhihirisha sadaka yako. Kuitoa sadaka kwa siri ni jambo ambalo linakadimishwa zaidi kuliko kuitoa kwa dhahiri. Illa idha kanat almaslaha fi lidhhar, itakapokuwa kuna maslahi pale itakapodhihirishwa hii sadaka. Na ndugu zangu katika imani, kuitoa sadaka katika hali ya kuificha kuna manafi, minha annaha aqrabu ila al-ikhlas. Kuitoa sadaka kwa kuificha, miongoni na manufaa yanayopatikana, annaha aqrabu ila al-ikhlas, kwamba ile sadaka itakuwa iko karibu zaidi katika ikhlasi kwa yule mwenye kuitoa sadaka ile, atakuwa yuko karibu na ikhlasi yule mwenye kuitoa sadaka ile. Wa abadu min arriya, na atakuwa yuko mbali na ria. Ndugu zangu katika imani, hii ni manfaa ya kwanza. Manfaa ya pili, annaha daa lilqabul, annaha, kwamba ile kuitoa sadaka kwa kuificha ni miongoni mwa vivutio vinavyopelekea kukubalika sadaka ile kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia miongoni mwa manfaa yanayopatikana katika mtu kuitoa sadaka kwa kuificha ni kuchunga maslahi na ishar, hisia za yule anayempa. Lakini leo ndugu zangu katika imani, mtu akitoa amejua kabisa kwamba mimi nimetoa shilingi 10,000 kwa mfano, lakini msikiti kwa kuwa utatangaza pesa iliyotolewa, pengine labda imamu akosee aseme pesa zilizopatikana hapa ni shilingi 7,000 na yeye katoa shilingi 10,000 na anayakini kwamba niliyotoa ni shilingi 10,000. Akifika hapo nje atasema mmemsikia imamu wenu, mmetoa shilingi 10,000 lakini asema shilingi 7,000. Watu wameshindwa kuzificha sadaka zao. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa watu watakaopata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu ambaye atatoa sadaka na ataificha ile sadaka, ataitoa kwa siri ile sadaka, wala haitoifuatilia na masimango, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao mmeamini, msizifuatilishe sadaka zenu kwa masimango na maudhi kwa wale ambao mnawapatia zile sadaka. Ndugu zangu katika imani, ya kusemwa ni mengi, lakini muda hautoshi, muda umetupa mkono. Kwa haya machache, Allah yajalie ni miongoni mwa yale ambayo yatatunufaisha sisi hapa duniani na iwe ni sababu ya sisi kuweza kubadilika. Ndugu zangu katika imani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana ardi an khulafai rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin. Aqimis salat.